Hapa nchini, kazi zinazofanywa na wasanii, kazi zinazofanywa na wanamichezo mbalimbali, hasa wale wanaojitolea kwa nguvu zao. Lakini nami niungane na Mheshimiwa Zitto kwamba hata katika hotuba ya Mheshimiwa Waziri, pamoja na kuisahau timu ya Taifa Stars, hata Twiga Stars wamefanya kazi nzuri sana na walifuzu South Africa baada ya kuichapa Eritrea kwa bao 4-2. Tulipaswa tuwaenzi kina dada hao ambao wanafanya vizuri na wapo katika listi ya timu 8 bora za Afrika zinazofanya vizuri. Baada ya kusema hayo, lakini vile vile Mheshimiwa Waziri ameshindwa hata kutueleza ni jinsi gani hii wizara inaendelea kuwaenzi wanamichezo ambao wametumia nguvu na jasho lao. Kwa mfano Francis Cheka ambaye baada ya kumchapa Msebia, hivi sasa Francis Cheka anaokota chupa, ndio ajira yake alionayo hivi sasa mkoani Morogoro. Natoka Morogoro, namfahamu, nimekuwa mwandishi na nimekuwa nikiandika habari zake. Kungekuwa na mpango wa kuendelea kuwaenzi watu hawa, si tu pale baada ya kumaliza pambano, angalau awe role model, aendelee kufanya kazi zake vizuri na vijana wengine wavutiwe na kazi nzuri ambayo anaifanya, kwa maana tuone ni yapi manufaa ya yeye kupigana na kupata ushindi. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, niende kwenye swala ambalo mwaka huu Aprili 15 Idara ya Habari Mawasiliano ya Bunge ilitoa taarifa zake kwa vyombo mbalimbali vya habari kwamba inaanza mpango wa kuwa na feed maalum ambayo TV itakuwa inarushwa na Bunge. Halikadhalika waziri naye alifika bungeni na akatudhihirishia hilo kwamba hivi sasa taarifa za bunge zitakuwa zinawafikia wananchi kwa uhalisia, kwa high quality, na tukawa tunaamini hivyo. Lakini Mheshimiwa Spika, utaratibu huu ambao wanasema wameutoa hapa kwetu kidogo ni tofauti. Feed maalum zinatumika kwa nchi ambazo hasa waliangalia wingi wa vyombo vya habari, kuondoa conjunction ya waandishi wa habari wote kuingia kwenye bunge kupiga picha, ikizingatiwa kwamba waandishi wa television lazima awe mwandishi na mpiga picha, achana na radio, achana na magazeti. Sasa wakawa na mpango maalum ambao utasaidia bunge liwe na televisheni yake, isaidie vyombo binafsi, kila mmoja kwa wakati wake aweze kurelay hizo information na kuzisambaza katika vyombo vyake. Wakati huo huo wananchi wawe na uwezo wa kuaccess hiyo televisheni na kuangalia ni kitu gani kinachojiri bungeni. Hapa kwetu ni tofauti, Mheshimiwa Mwenyekiti, na kinachofuata hivi sasa, tangu kuanza kwa mpango huu tumefanya monitoring ya day to day. Kuna vitu ambavyo tumevibaini, mojawapo ni kufanya editing ya kupitiliza. Taarifa tunazozizungumza, taarifa ambazo zinakosoa serikali hazipewi nafasi. Uchujaji huu wa namna hii ambao mwishoni mnatoa vitu vile ambavyo tu vinapendeza serikali, hatuwatendei haki wananchi. Tumeangalia hata uwiano wachangiaji wa upande wa serikali na ukambi pinzani, hakuna uwiano sahihi. Tuna ushahidi, tuna rekodi na tumefanya monitoring za kutosha. Waziri kivuli wa Ulinzi Mheshimiwa Juma Hamadi Omar akiwasilisha taarifa yake hapa amepewa dakika 3 tu za tena za mwishoni za kushukuru. Waandishi wa habari wameshindwa kuiandika ile habari, na kama mlimonita saa 2 habari hiyo haikuweza kutokea. Sasa uchujaji wa namna hii tunakwenda wapi kama tuna mambo ya feed maalum?
Ni kwa nini sasa waandishi wa kamera, waandishi wapiga picha wasiruhusiwe wakaingia wakachukua kile ambacho wanafikiri kitafaa? Kuendelea kuwaruhusu waandishi wa magazeti na wapiga picha kuingia, huku waandishi wa televisheni wakisubiri nje, na baada ya kurekodi wanapelekewa clip kwenye external ambazo tayari zimeshachujwa. Waandishi hawa wataandika nini? Ushahidi upo na tunafuatilia na tunajua. Licha ya hilo, mpango huu wa feed maalum bado quality yake ya picha sio nzuri. Mfumo unaotumika, waandishi wa habari wakichukua ni lazima waende wakakondense, lazima waende wakakonvert kwenye Adobe. Kwa maana hiyo wakatanue picha, quality inapungua. Hiyo ndio hali halisi. Kwa maana hiyo kuna haja sasa ya kufikiria ili kuondoa utata, waandishi hao wa television pamoja na kuwepo huu mfumo wa bunge, lakini wawe na uwezo wa kupiga picha kwa quality ambazo wanafikiri zinakidhi vigezo kwenye vyombo vyao vya habari. Mheshimiwa Spika, kwa nini serikali isiruhusu mpango huu pamoja na hoja za awali kwamba ni gharama? Mheshimiwa Nape alituambia ni bilioni 4. Tulifanya assessment za kutosha, tukagundua wala haifiki bilioni 4, ilikuwa ni bilioni 2.1. Wadau wamejitokeza, wako tayari kusaidia, wamezuiwa. Mpango huu bado unaendelea kuwakwamisha waandishi wa habari kufanya kazi zao kwa uhuru. Hili ni jambo ambalo serikali inapaswa kuliangalia upya. Televisheni ya Taifa TBC inafanya nini kama inaendeshwa kwa kodi za Watanzania? Kwa nini haipewi jukumu hili la kupeleka hizi taarifa kwa wananchi? Mheshimiwa Spika, kuna mambo mengi katika taarifa ya waziri, amezungumza mambo mbalimbali, lakini sijaona mahali ambapo amekuja na mpango wa kuwasaidia waandishi wa habari ambao wanafanya kazi katika mazingira magumu. Waandishi wa habari wanafanya kazi kutwa nzima, hawana mikataba, hawana maslahi mapana, lakini amekuja na mkakati kwamba lazima walipie press card shilingi 30,000 ili kuingiza mapato katika wizara. Tunachosema si hilo tu. Wizara kama inataka kumsaidia mwandishi wa habari ingekuja na mpango ambao ungewabana wamiliki wa vyombo vya habari, walau kutenga asilimia fulani ya kusaidia waandishi hawa wawe na bima za afya, wawe na security za kazi, waweze kufanya kazi yao kama kweli tunatambua mchango wao. Kama kweli mnatambua mchango wake, wewe mwenyewe binafsi waziri, kila unapopita, kila unachofanya hufanyi bila waandishi wa habari. Lakini inapokuja kuhusu masuala yao hapa, hatujaona sehemu ambayo umejikita kupambania maslahi ya watu hao. Zaidi ya hayo, umenukuliwa ukisema sasa unataka kuja na mkakati wa waandishi wa habari kuwa na degree. Jambo la ajabu sana. Nchi zilizoendelea nyingi, watu wenye taaluma ya diploma ndio wazalishaji wakubwa, na hata hapa nchini tunatambua mchango wa walimu wenye diploma, wauguzi, madaktari wenye level ya AMU, wanafanya kazi nzuri sana. Lakini ni kwa nini inapokuja kwa waandishi wa habari kije kigezo cha degree? Tulitegemea kuona mikakati kwamba nini kifanyike walau wapate muda wa kujiendeleza.
Mheshimiwa Devotha, muda wako umeisha. Asante, nashukuru.